Ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo siku hii ya leo mabingwa watetezi Young Africans dakika 90 mbele ya Coastal Union. Young Africans anatakata kwa ushindi wa mabao 4-1. Mbele yangu nipo na shabiki na mwanachama wa Young Africans. Habari yako?
Salama, vipi hali zaidi?
Safi, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tuko njema kabisa.
Young Africans dakika 90 zenye furaha na kicheko.
Dakika 90 tumeona mpira japokuwa pale katika scoreboard inaonyesha goli 4, lakini mimi kwangu nasema ni goli 6. Ni player kabisa ya football, yani umepigwa mpira mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni goli 6 japokuwa tunasema katika kimidhani ya kimipira. Sawa, sababu mipira kama ni yani referee naye ni mwanadamu. Na binadamu tupo kwenye asilimia kubwa tu sema mapungufu sababu ni maumbile ya Mungu. Lakini tukienda katika squash za kimpira zile ni sita halali. Lakini kwamba kwa sababu ndio refa kishaamua kwamba hiyo offside, hatuna jinsi.
Kwa zile offside zilikuwa so offside za halali.
Hakuna offside kwa sababu kwanza ile kona ya kwanza ni kona fupi. Lakini kona fupi kulikuwa na 4-1, yani kwamba kuna wawili beki, kuna wawili washambuliaji. Na kila mtu amekaa katika man to man na mwenzie. Kwa hiyo ni goli halali. Tukija ile goli la pili ambalo likataliwa. Kawaida hata kama atakupa watu watano, lakini kipa akishaanza, yani ukipigwa mpira ukitemwa, tunasema pia kipa amefanya nini? Kipa kauanzisha. Kwa hiyo pale hamna neno offside. Mipira hii tumeona hata mashindano ya klabu bingwa. Simba Kagera alishashinda kwenye mashindano ya klabu bingwa mipira kama ile pale. Lakini kwamba sisi kwa sababu tunakwenda na utashi wetu kutokuwa care katika maamuzi, basi tunasema ni offside, lakini sio offside.
Lakini hivi sasa kuna teknolojia ambayo inamsaidia mwamuzi kwenda kutazama matukio kama yale, na alienda kutazama.
Teknolojia haijakuja kuvunja utaratibu wa kanuni za kimpira. Teknolojia inakuja kusawazisha, kumpa mwamuzi ukria wa makosa yake ambaye anataka kumwadhibu mchezaji, aidha kumpa kutoa faulo katika upande wa mpira. Yaani maana yake kwamba umepewa jicho la pili, endapo hujaona nenda kwenye teknolojia ukaangalia vizuri zaidi. Kwa maana hiyo kwamba katika mipira kuna sheria na kanuni zitabaki kuwa pale pale. Teknolojia sio kwamba imekuja kubadilisha sheria, haijabadilisha sheria wala kanuni zake. Kwa hiyo tunauzungumzia mpira kukataliwa kwa magoli halali. Yaani maana yake kwamba goli la kwanza lile la kona la shauri ile sio offside, lakini goli la tunasema la ngapi? Goli la kama kitu la 4 hivi. Umeelewa? Au goli tunasema goli la 3. Sawa? Ambaye kipindi cha pili kipa ile ambaye aliitema. Uwezo kusema offside japokuwa kulikuwa na watu watatu. Yaani maana yake aliyopiga sio wale miongoni mwa watu watatu. Aliyopiga yuko ndani ya penalty box. Lakini ule mpira ulikuwa ni mkwaju zaidi. Kipa katema, yani maana yake akashindwa kuudaka. Akautema. Mtu anamalizia. Kwa hiyo sio offside.
Umeionaje Yanga namna ambavyo ilivyocheza kwa siku hii ya leo?
Na kwa jinsi ya hii timu ilivyosajili kwa mwaka huu na namna wachezaji asilimia kubwa waliokuwa mbele ni wageni wote, pale kuna kitu communication bado haijakaa vizuri. Pakiunganika natarajia Yanga itakuja kumpiga mtu 7-8.
Yanga hii bado haijaunganyika.
Bado hii bado. Yaani kocha bado anatafuta, yani anaweka ile mipango ya kuandaa kikosi. Sababu mpaka sasa hivi juzi juzi mpaka jana tulikuwa naye wengine tubatika kwamba kukaa na mwalimu. Kamtaja mpaka Aziz Ki, ujio wa Aziz Ki. Apeleki mchezaji uwanjani kwa jina lake, maana yake anampeleka mchezaji uwanjani kwa atakachomuonyesha wapi? Kwenye mazoezi. Kwa maana hiyo nasema Aziz Ki ni 10. 10 top. Lakini pale 10 wako wengi. Kuna kina Mdasiri, kuna huyu dogo kutoka Zanzibar huyu ambaye aliyokula sio Mdasiri. Huyu Casemiro.
Kamsimiro.
Anacheza 10, maana kwamba anakukabia na anachezesha timu vile vile. Kwa maana hiyo Aziz Ki kwamba lazima atafute namna ya kumwaminisha mwalimu aje kuingia kwenye first 11. Vinginevyo atakaa juu.
Coastal Union leo hii walikuwa wapi mbele ya Young Africans?
Sio kukwama. Yaani tukizungumzia Coastal Union sio Yanga kwamba hata Simba Coastal Union bado underdog kwa hawa, japokuwa tupo katika ligi ya NBC. Wote wanacheza ligi ya NBC. Kwa kikawaida kunaga wanasema timu kubwa, lakini si kweli. Performance, ranki, tafu ya timu bado itabaki kuheshimiwa. Maana yake hizi timu mbili Simba na Yanga hatuwezi kuzungumzia Coast kutia miguu yao hapa, ila kwamba wanaweza wakaleta ushindani baada ya kuangalia kwamba timu gani ambayo anaocheza nayo. Lakini tukiangalia kwamba Simba na Yanga kwa yani ule ukubwa wao hatuwezi kufanisha na Coast. Yani bado hizi timu ziko juu sana kwa kila namna.
Albert Kangwanda.
Ni mchezaji ambaye yani ni mchezaji anayekuja na anaanza na yupo kabisa, anakuambia kwamba mimi nina vitu, na ni bado kwamba ule muunganiko utakapokuja kuunganika sasa takriban mechi 5 mpaka 6 kwenda mbele ndio tutaiona Yanga tena. Yanga hii mimi nasema kama anaenda kuvua kile kiatu cha Mamelodi Sundowns, yani ule ufalme wa pitch sasa unahamia Tanzania kupitia Dar es Salaam Young Africans.
Yanga inaenda kuwa kama Mamelodi.
Yaani ule ufalme wa Mamelodi katika utawala wa pitch, maana yake ndio unakuja Tanzania kupitia Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo mpira Yanga anaocheza vizuri, japokuwa tuna ile kitu kutafuta communication.
Ndio.
Timu tunamshukuru Hersi Engineer, lakini pia mwalimu ni mtu anaandaa mipango ya baadaye.
Ndio.
Sasa pia kwa mtu asio utafsiri mpira unaweza kusema huyu mwalimu sio, lakini huyu mwalimu ni bonge la mwalimu.
Peter Shalulile mpaka hivi sasa azungumzwi sana.
Peter Shalulile azungumzwi, lakini kwamba azungumzwe kwa nini? Peter Shalulile anakwenda pale kwa kazi mbili. Maana yake kwamba Shalulile kama unavyomwona kipindi kile, kama utakuwa unafuatilia mpira kwa yule striker ambaye alioachwa na Yanga, Dube. Sawa eh? Kwamba Dube ni mtu anaokwenda na movement ya mpira. Lakini Dube ni mtu ambaye anayokwenda kuchukua tansia za mabeki. Ndio huyu Shalulile. Yaani Shalulile mabeki wengi wanamwangalia Shalulile. Kumbe wajui kuna watu naye wana sumu ya kuleta madhara kwenye timu. Na ndiyo faida ya kuchukua watu watatu wanne wenye performance kama ya renki aina moja. Kwa maana hiyo Shalulile atakuja kuonyesha kitu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini NBC ana ile kitu kuchukua wachezaji, yani mabeki kama wawili wakakaa nao yeye, kwamba watu wengine wanakuwa wako open. Sasa huyu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mkubwa ambaye Afrika hakuna somjua. Hakuna somjua, ni mchezaji mkubwa na anaweza akaleta matumaini makubwa sana huko mbele safari.
Umemwona Shehe Tule mwalimu amuingiza kipindi cha pili.
Pia yani nasema kwamba kwa usajili wa Yanga msimu huu, maana yake kwamba yule mwalimu ana kazi, nani amwanze nani abaki, kwa sababu wote wamekuja kama ni renki moja, yani krimu zilizokuwa na namba zao pia zinaendana 9 10 11 9 10 11, sio umeelewa? Yani 10 9 11, hizi zote ni wale ambao walioletwa, maana kwamba ni squad za washambuliaji, aidha kwamba ni wafungaji wote waliokuwa mbele pale wana uwezo wa kucheka na nyavu, lakini pia lazima wameachana renki kupitia kimfano Shalulile ni mtu mwenye mafanikio makubwa na ni mchezaji mkubwa Afrika na ni mtu mwenye taji lake toka South Africa, ni mtu ambaye anaongoza magoli zaidi ya 105, kitu kama hicho mpaka sasa hivi tulipofikia. Kwa maana ni mchezaji mkubwa kwa wachezaji wetu hapa ndani. Nasema huyu kama ni sehemu ya tanzia ya John Bocco, mchezaji wa Simba ambaye alikuwa meja, ambaye Bocco mpaka kuja kustafu ni goli 103. Sasa huyu ana 105 na bado anaendelea kucheza, na ndio mchezaji pekee ambaye kule South Africa ameondoka na kitu. Sasa tukiwa na wachezaji wa aina hii, maana yake kwamba Tanzania au Watanzania wachezaji wetu wazao watasoma kwamba huyu ni mchezaji wa aina gani na kwa nini kafikia kwenye mafanikio haya.
Watani zako jana uliwaona?
Simba Sports. Nimeona
Wanauwasha.
kawaida kwamba si tupo kwenye mbio, yani hivi maana yake tunaangalia nani anayochanga karata vizuri. Simba amesajili, lakini usajili wa Simba siwezi kufanisha na Yanga. Ukweli lazima niseme kwamba wachezaji walio wa Yanga ambao waliosajili ni wapo kwenye quality tofauti na wachezaji wapi wa Simba, ila kwa sababu tunatafuta, yani zinasaka kutafuta mon form ya kimpira, hatujajua. Lazima nao Simba ili watulie, lazima mechi tano. Hata Yanga sio sifu sana, lakini kwamba mechi tano lazima ndo katika quality wa timu, kwamba je, hii timu imefikia performance gani, ina quality gani baada ya mechi tano. Sasa hivi patabaki kuzungumza mchezaji mmoja mmoja, lakini tunahitaji kuona movement za mpira. Je, wachezaji wanaponyang'anywa mpira wanakuwa wachezaji wa aina gani? Maana yake Yanga kitu cha kwanza walichokuja kweni, kama wana mpira ndio wenye sumu, maana yake kwamba wanakwenda watatu mpaka wanne, maana yake wanaotaka huo mpira, vinginevyo wanakwenda wanakaba njia za mipira. Sasa timu aina hii ndio ule mpira ambaye tulikuwa tunaona Mamelodi Sundowns, endapo atanyang'anywa mpira ndio wanakuwa wenye sumu zaidi. Sasa leo tunakuja kuiona Young Africans.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuko.